Kuhakikisha kwamba Watanzania wanachanja ili tuweze kutokomeza ugonjwa wa Uviko 19. Kwa hiyo kazi ya Wizara ya Afya ni kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama, lakini pia tunawalinda na kuwakinga na magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo kama wizara tunatumia njia na mbinu mbalimbali za kuelimisha na kuhamasisha Watanzania kuchanja. Kwa hiyo tunatumia matangazo ya redio, tunatumia matangazo ya TV, tunatumia maposters. Lakini Zamaradi alinifuata na wazo lake. Akanambia, waziri, mimi katika maonyesho ya Sabasaba nina kitu ninaandaa kinaitwa Meet Your Star, na huwa nakusanya wasanii wa fani mbalimbali, na akanishawishi, akanionyesha watu ambao wanawafuata hao wasanii. Yeye mwenyewe ana watu milioni 6 followers, akanambia Shilole, akanambia kuna Gea Habibu, kuna watu wengi. Kwa nikaona ni wazo zuri na tunafurahi kwamba na limelipa, wazo la Zamaradi limelipa, kwa sababu katika banda hili tu katika siku hizi 6 wamechanja watu 2000. Kwa hiyo bahati nzuri Sabasaba hii pia tumepata ugeni kutoka mwakilishi wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa anayesimamia masuala ya chanjo, anaitwa Bwana Teddy Chaiban. Tumekuwa naye siku 4 zilizopita. Kwa hiyo tulikuwa na vikao, amekutana na Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekutana naye Wizara ya Afya. Jana tulikuwa Dodoma, tumekutana naye Waziri wa Fedha, Waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo na leo kuja kumuonyesha kwamba Tanzania bado tuko committed kuhakikisha tunafikia lengo la dunia la kuhakikisha angalau 70% ya Watanzania wenye umri wa miaka 18 wanachanja. Kwa hiyo tutatumia kila aina ya mbinu, kila aina ya ushawishi, na tunakushukuru sana Teddy kwa maoni, kwa ushauri, lakini pia kwa kutambua kwamba kweli Tanzania tumedhamiria kutoiangusha jumuiya ya kimataifa. Sisi kama serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tutatimiza wajibu wetu. Na ndugu zangu wa Tanzania, kwa sababu kuna vyombo vya habari, narudia tena kusema chanjo dhidi ya Uviko 19 ni salama, haina madhara. Na ili tuweze kupata kinga dhidi ya ugonjwa huu wa Uviko 19 inabidi tuchanje. Kwa hiyo narudia tena kusisitiza, kama una umri wa zaidi ya miaka 60 unapaswa kuchanja, usijiulize mara mbili.
So he's urging those special group of 60 years and above to come and make sure they get vaccinated.
Kama una magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, shinikizo la damu,
Also for the DM, diabetic patients, hypertensive, all those chronic illnesses, they're supposed to come and get vaccinated.
kisukari, unatakiwa uchanje. Lakini pia tunahimiza vijana na wasichana kuchanja ili tuweze kupata kinga ya jamii.
He's also urging a lot of youth, female youth, to come and vaccinate so that they can get immunity.
Kwa hiyo nimpongeze sana Zamaradi Mketema kwa wazo lake zuri, na tumefurahi kuona kwamba umeweka wasanii mbalimbali hapa Sabasaba na tunakushukuru, lakini pia tutawaunga mkono wa wasanii na watu wengine ambao wako tayari kuhamasisha na kuelimisha kuhusu chanjo dhidi ya Uviko 19.
We appreciate your presence and we appreciate Zamaradi support in making sure that a lot of Tanzanians are brought vaccination because it's open.
Tuna kauli mbiu yetu kwamba hakuna, yani you are not safe until all of us are safe, kwamba kama wewe sio yani kama wengine sio salama, wewe sio salama.
That's the slogan. Vaccinated.
Na sisi tumechanja, ndio maana hatuvai barakoa.
So until then you're not safe.
Kwa hiyo tunataka tuchanje ili pia tuachane na matumizi ya barakoa.
Because we are, yeah, because a lot of vaccinated.
Hongera sana kwa wazo zuri, wazo linalolipa, na tutaendelea kushirikiana.
She's appreciating the effort that Zamaradi
Nimshukuru sana UNICEF, WHO, Teddy, lakini timu yangu kutoka Wizara ya Afya, Dr.
for coming point. We appreciate
Beatrice mkurugenzi wa huduma za kinga, Dr.
We appreciate
Ama mkurugenzi wa elimu ya afya kwa umma, na ni timu ya wanawake. You know, I've got very powerful women, eh? Dr. Catherine Joachim. Kwa hiyo nina madaktari wanawake, lakini na Tinuga mratibu wa huduma za chanjo kwa kuandaa hili. Kwa hiyo kazi nzuri Zamaradi, kwa kweli so proud of you, na tunafanya vizuri. Karibu Teddy, if you want to make any remarks, karibu sana.